Akushuhudie kesi yake ni kesi gani? Huyu binti makundi amemharibu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo aliye hai. Hai, mwachie huyu. Tena mama kidogo. Narudia tena. Vijana wengi, Pastor Judy njoo. Mshike binti mara moja mkono alafu weka mkono kwa tumbo. Najaribu kuwafundisha vijana wengi mnaharibu maisha yenu kwa aina ya mahusiano ambayo mnachagua kujiingiza. If you are not careful with association, kama si mwangalifu na mahusiano, hata kama ulikusudia kuwa hapa, utafia hapa.
Achia maisha yake kwa damu ya Yesu.
Ulikuwa na tabia nzuri, unashangaa unaanza kuvuta bangi.
Ng'oka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ulikuwa hujui uzinzi, unashangaa kuanza kuzini.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Na ndio maana unapokuwa mzazi, be careful na rafiki wa mtoto wako.
Na ng'oka kazi zako. Na haribu kazi zako.
Be careful.
Toka ndani yake. Achia maisha yake. Achia.
Akifunguliwa atafaa sana huyu dada. Nataka nione naye baadaye baadaye.
Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Mark them.
Achia maisha yake.
Agnes, njoo.
Achia. Achia. Ng'oka mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kuachia maisha yake sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo, kila mapando ya giza yanang'oka. Kila roho chafu ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Agnes, aje hapo mara moja.
Achia maisha yake. Achia. Achia.
Lewis.
Achia. Ng'oka ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja kila utendaji wake, kila mapando ya giza yanang'oka kwa jina la Yesu.
Oh my God.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Njoo mama.
Unaachia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Leta binti yako, mjukuu wako.
Achia huru maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Achia huru maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo.
Asma huyu, Yesu aliniponya mimi, lazima mponye katika jina la Yesu aliye hai.
Maisha yake kwa damu ya Yesu
Nakemea asma hapa.
Kristo mwana wa Mungu.
Mwache binti huyu, usimrudie tena kuanzia leo. Can you imagine? Mnataka tumruhusu shetani atese asma, asma binti kama huyu? Eh? Utakuwa ni utumishi.
Pepo wa giza
Turuhusu ibilisi atese, tulale nyumbani na amani, tule ugali.
yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ana miaka mingapi huyu?
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Miaka 2 na miezi 8.
Na miaka 2 miezi 8. Turuhusu ibilisi aanze kumtesa kwa asma? Wanaokubaliana na mimi wanaosema katika jina la Yesu mtoto lazima awe mzima. Inua mkono wako kuelekeza kwake. Sema katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunalaani kila mapando ya magonjwa yanayopandwa kwa ushirikina, kwa uchawi na nguvu zote za kipepo kwa binti huyu jioni ya leo. Kwa damu ya Yesu tunatangaza utakaso na uponyaji wa mwili wake kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Hawezi kuendelea kuwa na kifafa. Basi. Utarudi hapo kwa ushuhuda, hata ugua tena asma hapa.
Nashukuru.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante.
Lazima uwe na hasira na kile unachokifanya. Amen. Nasema amina. Nasema amina. Mama njoo. Mshike hivi. Kwenye hizi mbavu. Naomba omba muujiza wa hizi figo. Huo mkono wake wa kushoto kuna giza eneo fulani la mbavu katika ulimwengu wa roho. Oh. Wale mabinti muona wamependeza, Yesu aliwaponya wao, anaweza akakuponya wewe pia. Amen. Sawa. Binti yako yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko nyumbani kwake.
Umlete kesho.
Aya,
Sawa ndugu wangu.
sawa.
Unajua hizi huduma za kiroho za uponyaji na vitu kama hivi zina maana tu kama Yesu amekutoa huko. Sisi wengine ni nusu kifo nusu uhai ndio tukaja kutumika. Kwa unapoona tuna passion na hizi huduma, tunaelewa. We understand the pain. Mimi niliugua kiasi, wale ambao mko hapa. Mimi bahati mbaya hii nimeugua miaka 7, sina wa kuniuguza, kila nakwenda nakataliwa. Kwa mwisho wa siku ilibidi nikakae msituni. Nimeenda chini ya mti msituni, namwambia Yesu, please kill me.
Niue, kwa sababu nikienda kwa ndugu anakataa, nikienda wapi hakuna anajali kuhusu mimi. And I'm sick. Nimeenda kwa babangu mmoja Dar es Salaam anisaidie, alikuwa anafanya kazi Wizara ya Viwanda, anisaidie. Badala ya kunisaidia usiku wa manane akanikojolea mkojo. Do you understand? Naelewa ninachosema? So niko chini ya mti nimelala, nasema God kill me, niue kama natakiwa kufanya hivi. Na Roho wa Mungu anasema no son, nimeruhusu upite hivyo kwa sababu nimekuita kwa wito wa wanaoteseka. So nyinyi watu wa Mbinga, ukiona vijana kama sisi tuko hivi tunamtumikia Yesu, hivi huko nje vijana wa aina yetu wanafanya kitu tunachofanya sisi, lazima uoje useme ah, huyu kakutana na nini? Kwa sababu vijana wote wa rika yetu hasa wenye sifa kama za kwetu wako baa hizi. Au mzee wangu unasemaje? Wako baa na magari yao wanakunywa pombe, wako bichi wanafanya uovu. Lakini unapoona kijana hana shida ya nguvu za kiume, hana shida ya maumbile, hana shida yoyote, na anasema no for Jesus, kwa ajili ya Yesu. Ana kingine anachokijua ambacho yeye hamkijui. Yaani akatae aseme no, mimi no. Ana kingine ambacho anakijua ambacho nyinyi hamfanyi nini? Hamkijui. Ila sasa ukifika, unajua kwa mfano Matengo, watu wa huku wanaongoza kwa dharau watumishi. Kwa wakikuta mtumishi wa Mungu, ukiona mikoa kaskazini, mtumishi ni kifaa cha thamani. Njoo kusini, watumishi nafikiri mtakuwa mnaelewa ambao mmesafiri safiri. Njoo huku, ukisema tu mchungaji, hata ambaye ilibidi labda akusalimie, anakuambia eti asukaji. Ila sasa mkibanwa mnakuja sasa kama vile ni hatuombi heshima, lakini lazima mwanze kujifunza kuwatunza watu watumishi wenu. Nje msipofanya hivyo, Mungu mbeleni atakachokifanya, huduma zote zitakazokuwa zinakulia kwenu atazitoa katikati yenu. Kwa mtakuwa mnaziona kwenye TV, mtasema aliwahi kuwa Mapei mwenyewe huyu, sijui sasa mimi nampataje? Si nilikuwa Mapei alafu ulikuwa jirani yangu. Mbinga tuko katika wakati wetu, tumuelewe Mungu. Kila mmoja akicheza nafasi yake kwa wakati wake. Kila kanisa la Mbinga kutakuwa na ustawi wa ajabu sana. Tunatamani kusikia Majengo kuna hiki, Msimbazi kuna hiki, Tangi la Maji kuna hiki, Mapei kuna hiki. Tunatamani kusikia mema ya Mungu aliye hai. Hata maombi ya mimi siombi umaarufu, ili wengi wanaofia kwa waganga waponywe na Mungu. Kuna ndugu zetu wengi ambao tunawazika kabla ya wakati kwa sababu tu hakuna karama za Roho. Zikiwepo hatutazikana. Nataka tushikane mikono kwanza, siku ya kwanza pale tulipo, tuliombee kanisa la Mbinga, tuliombee roho ya ufunuo majira yake. Pastor, naomba tumpatie Pastor Kimata pale, alafu atampatia mchungaji Misha. Tuombe kwa moyo kwa dakika chache. Tuombee kanisa la Mbinga, tuombee watumishi wa Mbinga, tuombee waamini wa Mbinga kustawi katika Roho Mtakatifu na kuimarika. Naomba tuongoze Pastor.
Baba, katika jina la Yesu
Yes Lord, endelea kuomba pia huko.
tunasogea mbele zako Kristo kwa umoja.
Omba pia kwa moyo. Ndio.
Umesema ni jambo jema watu wa Mungu tunapokaa pamoja kwa umoja.
Yes.
Yesu, utaachilia mafuta katikati yetu.
Ndio.
Bwana Yesu, tunaomba muunganiko huu ukadumu katikati yetu na maongezeko kupitia maono ambayo umeachilia kwa mtumishi wako yakapate kuonekana katika mji wetu wa Mbinga katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunatabiri maongezeko, tunatabiri baraka, tunatabiri kuinuka katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Yesu Kristo. Baba, madhihirisho yako yakaonekane katika mji wetu.
Yes. Yes, Lord.
Tunatangaza kwa jina la Yesu kila ubaya, kila laana, kila mikosi, kila madhabahu zilizowahi kutamkwa, zilizowahi kuzikwa, zilizowahi kujengwa katika mji wa Mbinga, katika ardhi ya Mbinga, tunazibomoa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Tunazibomoa. Yes, Lord. Tunabomoa kwa jina la Yesu.
Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu uteketeze kila madhabahu, kila laana iliyoshikilia mama zetu, iliyoshikilia baba zetu, iliyoshikilia vijana wetu, iliyoshikilia ndugu zetu, katika jina la Yesu.
Moto. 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 Kwa moto. Kwa jina la Yesu leo.
Yesu, kwa jina lako tunatangaza neema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Majira mapya.
Tunatangaza kwa umoja, tunatangaza kwa umoja kuanzia leo kanisa la Mbinga lisimame tena, liinuke tena, ling'ae tena katika jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord. Bora Ripaka. Riba Baba. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante Yesu Kristo, tenda mema.
Haleluya. Mchungaji Misha, tuombee watumishi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu kutuweka tutengane, ulituweka tuwe wamoja katika Roho Mtakatifu.
Tuombee upendo. Yes. Ndio.
Kila mipango ya adui katika ulimwengu wa roho ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo, ishindwe na mamlaka.
Ndio. Yes. Yes.
Roho ya kujihesabia haki, roho ya kuona kwamba tuna haki, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Kwa damu ya Yesu leo.
Na Mungu katufanye kuwa moja katika Roho Mtakatifu.
Kwa damu ya Yesu.
Neema yako ikatufunike, ukatuhesabia haki bure katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Umesema katika neno lako tukaongezeke.
Ndio.
Baba, katika mji wa Mbinga tukaongezeke,
Yes, Lord.